Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Moja kwa moja leo tuna somo ambalo ni muhimu sana kwako. Somo hili linasema kwamba vyakula ambavyo ni vya muhimu sana kabla ya tendo la ndoa. Kama una changamoto ewe baba au mwanaume katika tendo la ndoa, au kama mwanamke una shida ya kukosa ashiki wakati wa tendo la ndoa, basi ni wakati wako sasa kunukuu hivi vyakula, hatimaye uvitumie na uvizingatie kabla ya tendo la ndoa, angalau nusu saa kabla ya tendo la ndoa, yaani dakika 30 kabla ya tendo la ndoa hadi lisali moja. Jaribu kutumia hivi vyakula, vitawasaidia sana katika kukamilisha tendo la ndoa na kuwapa hamasa au vichocheo ambavyo vinafaa wakati wa tendo la ndoa. Bila kupoteza muda, ndugu mtazamaji, tunaenda moja kwa moja. Chakula namba moja ni pamoja na maziwa ya soya iliyochanganywa na maziwa ya ngano. Yaani unachukua soya na ngano, ukishavichambua vizuri, unaloweka vizuri. Unaloweka usiku kucha masaa 12. Alafu kesho asubuhi unatoa kwenye maji, alafu unayabadilishia maji, unayasafisha vizuri, alafu unaweka kwenye blender. Unasaga, yani unaongeza maji. Unasaga vizuri kabisa, au unaweza ukasagia maziwa fresh. Kwa hivyo saga vizuri kabisa, baadaye chuja vizuri kabisa kwa kutumia kitambaa ambayo ni nyeupe safi kabisa. Chuja kama mara tatu. Baada ya kuchuja mara tatu, basi injika jikoni, acha ichemke, ichemke vizuri kabisa. Baada ya kuchemka vizuri kama dakika 20 au 15 au 17, basi ipua. Ukishaipua sasa, chuja vizuri, alafu kunywa kinywaji hicho kabla ya kula chakula cha jioni au baada ya kula chakula cha jioni. Kwa hivyo tumia nusu saa au lisaa zima kabla ya tendo la ndoa. Kwa hiyo unaweza kutumia glasi 2 au glasi 1.5 mdogo mdogo, wakati huo unatazama TV pale namna hiyo, itakusaidia sana. Lakini chakula namba 2 ni pamoja na mchanganyiko wa raisin, ni zabibu kavu, unachanganya na tende, unatoa zile mbegu, alafu sagia maziwa freshi. Yaani unachukua kiasi kiasi, unaweka maziwa kama glasi 1.5 au glasi 2, unasagia pamoja, iwe smoothie, yani iwe laini kabisa. Alafu usichuje, unaweza ukatumia glasi zako 2 au glasi 1.5. Tumia nusu saa au dakika 60 kabla ya tendo la. Na chakula namba 3 ni pamoja na tangawizi mbichi, anise star unga wake pamoja na unga wa karafuu. Balance, unaweza ukachukua vijiko vikubwa viwili viwili, unaona, lakini tangawizi ukachukua angalau sawa wa kidole gumba, ukakimenya vizuri, alafu ukaweka maji kidogo, maji ya moto au ya uvuguvugu, ukasaga vizuri, alafu baadaye ukanywa yote. Lakini hapo unaweza ukaongeza kaasali kijiko kikubwa kimoja. Kwa hivyo unaweza ukatumia dakika 30 au dakika 60 kabla ya kwenda kulala. Lakini mchanganyiko mwingine au chakula kingine ni pamoja na mchanganyiko wa tikiti maji, alafu mkomamanga, unachukua mkomamanga moja, alafu unachukua na karoti zako kama 3 hivi, alafu unavikatakata vidogo vidogo, then unaziblend, unazisaga kwa kutumia maji safi na salama. Saga vizuri kabisa, unaona, ukatumia glasi zako 2 au 1.5 kabla ya kula au baada ya kula, dakika 60 au nusu saa kabla ya kwenda kulala. Na chakula kingine ambacho kiko makini vibaya mno ni pamoja na mboga za majani ya maboga yale, unachagua vizuri, unachambua, unakatakata, alafu unakuja unachukua spinach ile yenye kikonyo kirefu kama inavyoonekana kwenye video hapo, alafu unakuja unachanganya na kipome. Yaani utakapopika mchanganyiko wa hizo mboga, basi hakikisha kiungo chako inakuwa ni kipome ambacho imetokana na karanga au unga wa mbegu za maboga nyeusi. Aise, ni balaa. Kula chakula hicho dakika 60 kabla ya kwenda kulala. Yaani mboga hii ichemshwe tu vizuri, isiwekwe viungo vingi. Yaani usiweke nyanya wala tangawizi wala kitunguu maji. Iwe ni mchemsho, yani mchemsho, isiive sana. Alafu jaza kwenye bakuli, Kula, kula, kula vizuri kabisa. Na chakula namba 6 na mwisho kwa siku ya leo Ambayo inakufaa kabla ya tendo la ndoa ni pamoja na mchanganyiko wa maziwa yanayotokana na mchele. Yaani unachukua mchele, unasaga mchele kwenye blender, alafu unachuja, unapata ile juisi yake, unachanganya na maziwa ya almond, alafu unakuja unachanganya na maziwa ya mbegu za maboga nyeusi. Nafikiri tumeelewana. Aidha, unaweza ukavichukua vyote vitatu, ukaweka maji, ukaziblend. Yaani ukachukua huu mchele mweupe, ukaviblend kwa pamoja. Baada ya kuviblend, ukachuja. Baada ya kuchuja ile juisi yake ile, unachemsha sasa angalau ndani ya dakika 10, alafu baadaye unaipua, alafu unaweka glasi yako moja. Unaona? Unakunywa kabla ya kula au baada ya kula, mdogo mdogo. Wakati huu leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada.
Okay, na kwa siku ya leo.
Leo tulikuwa tunaangalia vyakula ambavyo ni muhimu sana, yani kabla ya tendo la ndoa, yani kabla ya chakula cha usiku. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Niite mwalimu na mshauri juu ya lishe Erasto Lazaro kutoka Erastobe Food Product. Asanteni sana.